Rasulullah, Rasulullah, kaletwa na Subhana. Rasulullah, Rasulullah, kaletwa na Subhana, kaletwa na Subhana. Wallahi tumwigeni, pia tumsome sana, pia tumsome sana, pia tumsome sana, sana sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mariam.
Be.
Ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Allahu Akbar. Mariam, unaona?
Ndiyo, naona.
Mariam, unanifahamu mimi?
Hapana, ila sauti yako si ngeni kwangu.
Mimi ndio Isa Kingi, Isa Kingi shemeji yako.
Oh.
Na huyu ni Bwana Kakoza.
Basi nashukuru Mungu kuwafahamu wote.
Allahu Akbar. Mariam, unaona?
Lakini samanini, najaribu kuzunguka hapa na kumuulizia Bwana Masunda.
Masunda.
Ndiyo. Vipi Shemu? Kuna tatizo?
Unajua kipindi unatuuliza hilo swali, tulikuwa tunatafakari kwa kina ni namna gani tutakavyokujibu kifasaha. Kwa sababu unajua tulikuwa tunajiuliza na ndugu yangu hapa ni sehemu gani tunaweza tukazungumza kwa ufasaha, Masunda iko wapi? Ili tuongee kwa kina tusibahatishe, au vipi shehe wangu?
Kabisa.
Usoni tofauti.
Aha. Basi sawa shemeji zangu. Mimi niwaache nyie muendelee kusoma vitabu vya ada.
Sawa.
Lakini ninaweza kuachia namba yangu ya simu. Kama kutakuwa na chochote kinachohusu Masunda basi mtaniambia.
Basi inshallah ni vizuri. Basi wewe zungumza, mimi naweza nikakariri hapa. Naweza nikakariri.
Chukua Sheikh Jafari hapo, suna simu hapo.
Nitajie shemeji yangu.
07 14 52 43 47.
07 14 52 43 47.
Basi sawa shemeji.
Basi
Mimi
Ah, shukrani.
inshallah.
niwaache.
Nafikiri Mwenyezi Mungu akutangulie huko unapoenda ufike salama.
Inshallah, amina.
Amin ya Rabbi.
Lakini samanini, mbona hawa hawaongei?
Unajua shemeji, hao unaona hapa Sheikh kipindi tuko ndani kuna vitu kidogo alikosea. Kwa hiyo wameshasema huko ndani. Ndio maana unavyo manuna hawaongei, lakini ndugu zetu.
Hakika Allah anasema kila aliyekosea anapaswa kuelimishwa na si kukalipiwa.
Naam. Naam.
Huenda wameambiwa kwa nia njema tu, lakini wao wameichukulia tofauti.
Bwana wewe binadamu sisi tuna dogo.
Basi sawa, jaribuni kuwa nao karibu ili wasiweze kujisikia vibaya. Jaribuni kuwa karibu nao.
Asante sana ndugu zetu, tutazungumza nao haupisha kabisa.
Kabisa.
Basi sawa, Allah awatilie wepesi, muendelee kusoma vitabu vya dini.
Inshallah mimi nikutakia siku njema na jioni njema shemeji yangu.
Asante na kwaherini.
Amin ya rabbal alamin.
Mbona sijaelewa hichi kitu mlichokafanya hapa? Eti mbona si Mama Sunda hayupo huyu nani? Mma? Huu unafiki mliokafanya nyinyi, huu unafiki mkubwa huu. Mnanielewa? Huu unadhifu mliofanya mkubwa huu, hata Mwenyezi Mungu haupende na ufurahii. Yaani mko hapa watu wazima, mashehe wakubwa, mnawategemea kaka zangu, mnakuwa mnadanganya mbele ya msikiti, halafu mpo na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mbona mnakuwa na watu, yaani nawaona watu wa ajabu namna hii. Eti bwana Masunda.
Jafari, hakuna unachokijua katika hili. Tulichokifanya sisi hapa ni kumnusuru Masunda. Tumemnusuru, tumefanya kosa kwa Mwenyezi Mungu na tunalitambua hilo.
Mma. Sasa kufahamu, yaani naona kabisa mnafanya kitu hapa kibaya cha kudanganya, halafu mnasema eti hakuna ninachokifahamu.
Sheikh Jafari, ili swala liache. Ukitaka kulijua utaelezewa baadaye, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi naomba kitu kimoja.
Hapana.
Naomba utuache kwanza. Si ulikuwa unasoma madrasa ndani? Naomba kaendelee kusoma.
Lakini hata Masunda huyu anakawa na makosa. Watu
Bwana simwambie uende ndani ukasome bwana, kuleta nongo mdogo wangu. Hebu nenda bwana. Nenda ndani kasome.
yaani nawaona mashehe wakubwa hapa, lakini mnakawa na mambo ya ajabu. Yaani watu kama nyinyi hata mlango wa pepo hamuuoni.
Unajua Masunda, unakumbuka kile nilichokuwa nikikwambia hapo awali? Unakikumbuka? Lakini hukutaka kunisikiliza. Leo hii ndicho kinachoweza kutokea. Hebu angalia kwa fedheha ambayo yenyewe tumeipata. Tunaona hadi aibu kumwangalia Bi Mariam. Mashehe wanaondoka wanaingia ndani. Hawana cha kuzungumza. Watazungumza nini? Na wakati upuuzi wote umefanya na wewe, na nilikuwa nikikwambia nikikueleza. Kwa nini unafanya hivi? Lakini ulikuwa unaona kwamba mimi nakuletea fitina majungu. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa yuko fundi. Hakuna anachoshindwa hapa duniani hata siku moja. Bi Mariam umemwoa alikuwa kipofu. Leo hii Mariam kaja mbele ya nyuso zetu, anaona na akikutafuta wewe. Sasa sina msaada zaidi ya kukuambia kitu kimoja tu. Ili uione pepo ya Allah, ili uipate nusura, inatakiwa utoke hapo ukamwombe Mariam msamaha.
Sawa. Mimi bwana ile kosa nimekusikia ni jambo la msingi. Ila kwa kosa yule mwanamke ananitafuta kwa sababu gani? Mimi naingia hofu. Mimi naomba tukienda kwa msamaha basi twende kunisaidie kunipeleka twende wote.
Ila jambo linalojitokeza lazima umtangulize Mungu mbele. Ondoa hofu. Umesoma dini, unaelewa. Na akazungumza hapa, hakutafuti kwa ubaya, anakutafuta kwa jema. Kwa nina imani hata kule utakapokwenda yatakuwa ni mambo mema, si kwa ubaya. Lakini kama una wasiwasi zaidi, mimi niko tayari nikusindikize, imradi upate nusura ya Bi Mariam.
Na basi inshallah.
Inshallah.
Taishiwa tangu.
Mbona umejinamia hapo unashindwa kuingia ndani?
Ya Aisha, unajua kuna jambo ambalo nimeruhusu lipite katika mikono yangu. Alafu nabaki nalijutia kwa nini nimeruhusu.
Dhambi gani umefanya?
Ndugu yangu Mama Masunda tunamfahamu. Sasa tuko msikitini, amekuja kutafuta na ule mke wake yule alikuwa haoni, Bi Mariam ule. Sasa kama alikuwa haoni. Sasa amekuja kumtafuta msikitini pale. Akafika anasalimia, asalamu alaykum, wa alaykum salaam, kaitika. Napiga jicho namuona Mariam. Kama Mariam unaona? Kama naona.
Anaona?